Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Bana, kazi yetu ni kukuletea exclusive nzuri, lakini pia zenye afya zilizojaa utuno ambao unasababisha kupata kitu kizuri kama hiko. Wanasemaga kizuri gawana na mtu mwenzio, na siku zote wanakuambia Waswahili ya kwamba ndugu akigombana shika jembe kalime. Lakini kwa mjini tunasema ndugu akigombana wewe fuatilia bana. Hii ni FJ TV. Bwana we. Jina langu naitwa Bule Kisimoni. Kuna exclusive ambayo napiga story na washikaji. Sikia ndio iko hivi. Kuna jamaa sikabambo na bwanangu na demu wa mshikaji hivi na vile, umeona. Sasa nikataka kupata ukweli kuhusu bana, ni kweli nikapiga story na mshikaji fulani, niko zangu kita by the way. Na hakika siku moja tutakutana naye. Na kama sio leo basi ni hapa tu cheki. Oh, mashani aje? Fresh. Oza. Mtu mwenyewe. Bwana, mambo vipi bro? Fresh.
Uko sawa?
Ni good.
Niambie.
Heli kabisa. Bwana pole na majukumu. Bwana, mbona umesikilizia hivi?
Niko hapa nilikuwa na mawasiliano na mtu mara moja.
Aha. Ni fresh lakini. Wow. Bwana. Bwana, mambo vipi kuhusu ile issue yetu ambayo isadikika bwana? Hebu tuachane na hiyo kwanza. Bwana, pole kwanza.
Japo nishapoa.
Ushapoa. Unajua kwa nini nimekupa pole?
Nilikuwa naumwa juzi kati hapa nadhani.
Ulikuwa unauma.
Yeah.
Unakumbuka tu.
Nahisi unajua.
Okay. Hiyo najua. Tofauti na kuumwa. Issue gani nyingine ambayo inastahili kukupa pole?
Tofauti na kuumwa. Sijui, labda ugumu wa maisha.
Bwana, ugumu wa maisha. Lakini sidhani kama ni kitu halisia ambacho amekizungumza huyu jamaa bana. Mimi siamini kabisa kama ni ugumu wa maisha. Bana, unakumbuka ile issue ambayo imetokea juzi?
Juzi issue gani?
Mbona mimi nakumbuka afu wewe mwenyewe umefanya usikumbuke?
Ndio niambie, mambo mengi tunafanya, si unajua?
Ushawahi kumchiti wife?
Siwezi na sitarajii.
Na kwa nini utarajii?
Siwezi tu.
Swali la kizushi tu yani. Una mademu wangapi sasa hivi?
Hapana, sina demu, mimi na mke.
Hauna demu na mke. Unakumbuka mara mwisho umetoka nje, mara mwisho unakumbuka ni lini?
Kutoka nje kwa maana gani?
Ni kwamba pengine kumsaliti wife, pengine ulikuwa na majukumu ya hapa na pale kwa sababu ukalala nje na wife.
Majukumu yanakuwa mengi kweli, nalala nje ya nyumba, lakini sio kwa maana ya kwamba namchiti.
Uko unaweza ukanitajia mara mwisho umepiga story na demu gani na ikaleteleza, yani usiatende nyumbani?
Hapana, sijawahi kuzuiliwa na mwanamke kufika nyumbani. Na kama unasema kwamba ni demu, mademu naongea nao wengi sana, lakini sio mademu zangu still, nakuwa ni washikaji sometime. Lakini majukumu ya kikazi ndio nafanya usilale nyumbani. Lakini wife pia anakuwa anafahamu niko wapi, nafanya nini.
Mara mwisho umegombana na mshikaji wako ambaye ni partner sana, unakumbuka?
Kumbe ulikuwa huko. Hapana, hiyo issue ni kweli ilitokea, lakini sikuiona kama ina uzito hivyo. Ukweli tunaujua mimi na mshikaji. Hatujagombana naye, ni maneno yalisadikika. Kulingana, unajua tunatofautiana mapokeo. Kweli yalitokea mambo fulani hivi. So nikaenda mimi kama kuamua. Waligombana mshikaji wangu, walipishana kauli. Sawa, na mdada mmoja hivi. Sikumjua kama ni nani yake. Zeni nikasuluhisha akaisha, lakini yaliyokuja yakaja mengine sana. Sikuyaona kama yana uzito sana hivyo.
Sasa chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo yani yule mshikaji aligombana na mdada mmoja ambao sehemu tuliokuwa sawa. Lakini sasa shida iliyokuja ni kwamba kuna demu mwingine nadhani ndo akaja kuongea mambo mengi sana ya kuhusu mimi na mshikaji kwamba tumegombana, tumegombania mwanamke. Na kingine tu ambacho ukielewi, yule demu ambaye amesambaza hayo yote, sijawahi kufikiria kama anaweza kawa mtu wangu.
Inawezekana yeye ananipenda afu hawezi kuniambia. Hayo pia
Sasa kwa nini kama anashindwa kukwambia na umesema kwamba demu yule, ina maana at least ni demu wako yani.
No, ni mademu.
Tuweke wazi, niweke tu wazi.
Nadhani mabinti wengi.
Hebu ninongoneze basi, ninongoneze basi.
Mabinti
Ninongoneze basi.
wengi naamini ni mademu.
Kwamba bana, mimi siamini kwamba kweli sio demu wako. Bana, kati yako na mshikaji kwa sasa hivi yani koje upatano wenu, kwa sababu ni zamani sana nimewafahamu toka zamani sana mkiwa kama washikaji, nilikuwa nikifuatilia sana na demu tu.
Mshikaji yule ni mshikaji wangu.
Ina maana demu tu mpaka asababishe mwanangu, yani demu wako asababishe uko sana mshikaji wako.
Yule mshikaji mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu na hawezi kuamini kwanza kwamba mimi naweza nikawa na mahusiano na demu wake.
Na yule ni demu wako.
Hiyo hawezi kuliamini. Na yule dada sijui aliwaza nini, labda mpaka kumsikiliza yeye au yule dada au yule mshikaji. Lakini mshikaji ni mshikaji wangu sana sana sana, nadhani tunakuwa naye muda mwingi.
Ina maana nikuulize swali la kizushi tu kwamba ina maana yule demu alikutamani yeye, wewe ndio ulimtamani?
Hilo siwezi kujibu, wala sijui kwanza.
Anaitwa nani demu mwenyewe?
Sasa simkumbuki. Picha lakini nikimuona namjua.
Ukimwona
Nikimuona namjua.
basi ndongoneza anaitwa nani?
Simjui jina.
Umjui kweli? Yaani umpende wewe afu usimjue jina. Namba ya simu ni shilingi ngapi?
Sijampenda.
Na maana demu mwenyewe ndiye alisababisha mpaka fiki fiki sasa hivi zikatokea.
Yap, sijui aliwaza nini.
Aliwaza nini?
Lakini sina ugomvi na mshikaji, sina mahusiano na yule demu na wala yule demu wa upande ambaye alileta yale maneno. Kama ulivyoniambia mwanzo wewe.
Bwana. Okay, bwana, mimi lazima nikufikishie feedback baada ya kumpata mshikaji mwenyewe. Lazima nimtafute huku na kule, lazima tupate ukweli wenyewe unasadikika ni kitu gani.